Njia tatu za kufungua roho ya kinabii. Kwa siku ya leo utakwenda kuziangalia njia tatu za kufungua roho ya kinabii. Asilimia kubwa ya watu wamekuwa wakijiuliza, je, wanawezaje kuviona vitu kabla havijatokea? Leo nimekuandalia somo hili zuri sana, njia tatu za kufungua roho ya kinabii. Kabla hatujaendelea na somo letu la leo, nisiwe mchoyo wa shukrani. Napenda kuwashukuru watu wote mlio subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Hakika ninyi ni watu wa muhimu na wa thamani sana kwetu. Tunawaombea kwa Mungu awalinde, awatunze na awafanikishe kwenye kila jambo ambalo mnalifanya. Lakini pia kama wewe ndio mara yako ya kwanza kuungana nasi katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media na bado huja subscribe, basi nikupe pole, kwa sababu watu wote wenye akili na wanaopenda kujifunza tayari wamesha subscribe. Ili nawe uwe miongoni mwa watu wenye akili na wanaopenda kujifunza, basi hakikisha una subscribe. Kwa kufanya hivyo, utakuwa miongoni mwa watu wenye akili na wanaopenda kujifunza, lakini pia utakuwa wa kwanza kabisa kupata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma kila siku. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Zifuatazo ni njia tatu za kufungua roho ya kinabii. Namba 1, kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Unapomwabudu Mungu katika roho na kweli, hii ni njia mojawapo ya kufungua roho ya kinabii kwenye maisha yako. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Yohana sura ya 4 na mstari wa 23 imeandikwa, nukuu, lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo wamwabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu anawatafuta watu ambao watamwabudu katika roho na kweli. Unapomwabudu Mungu katika roho na kweli, Mungu hushuka na wingu lake la kinabii na kunakuwa na uwezo na nguvu za ajabu. Unapokuwa unamwabudu Mungu katika roho na kweli, ndio maana sehemu yoyote ambao wanamwabudu Mungu katika roho na kweli, huwa Mungu anashuka, na Mungu anaposhuka na wingu lake, watu wa eneo lile ambao wanamwabudu wanakuwa wanapata nguvu za ajabu. Macho yao ya kiroho yanafunguka, wanaweza wakatabiri na kuona vitu ambavyo kwa macho ya nyama hawawezi kuyaona, lakini wanakuwa wana uwezo wa kuona. Kwa hiyo Mungu anaposhuka, unapokuwa unamwabudu Mungu katika roho na kweli, Mungu hushuka na nguvu zake. Kunakuwa kuna nguvu, kuna wingu la kinabii la kwa juu yako. Unaweza ukatabiri vitu ambavyo vitatokea, unaweza kuviona vitu ambavyo havionekani kwenye ulimwengu wa kimwili, lakini wewe kupitia kwenye macho ya kiroho unaweza kuviona vile vitu. Unaweza kuona mambo ambayo yanakuja au yanataka kutokea au yamekaribia kutokea. Kwa hiyo unapomwabudu Mungu, Mungu huwa anashuka na wingu lake, Mungu huwa anashuka na nguvu zake. Unakuwa na uwezo wa kuona, macho yako yanafunguka, roho yako inapata nguvu. Kwa hiyo sehemu yote ambayo watu wanamwabudu Mungu katika roho na kweli, eneo hilo linaweza, watu wanaweza kuwa wanafunuliwa vitu vingi, mtu anaweza kuwa anafunuliwa vitu vingi. Kwa hiyo kuna nguvu kubwa sana ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Asilimia kubwa ya watu hawapati maono, hawaoni vitu vinavyokuja kwa sababu hawamwabudu Mungu katika roho na kweli. Lakini eneo lote ambapo watu wanamwabudu Mungu katika roho na kweli, Mungu hushuka na nguvu zake, Mungu hushuka na wingu lake. Watu wanakuwa wana uwezo wa kuona vitu ambavyo vinataka kutokea au vitu ambavyo vimekaribia kutokea. Kwa hiyo kunakuwa kuna nguvu za ajabu. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Matendo sura ya 19 na mstari wa kwanza mpaka wa 6 imeandikwa, kitabu cha Matendo sura ya 19 na mstari wa kwanza mpaka wa 6 imeandikwa, nukuu, ikawa Apolo alipokuwa Korintho, Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu, akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko, akauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu. Waliposikia haya, wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu.
Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Kumbuka hawa watu walikuwa bado hawajamjua hata Roho Mtakatifu, lakini Biblia inasema Paulo alipoweka mikono juu yake, walikuwa ni wachanga, walikuwa ni watu ambao hawajakuwa kiroho, lakini Biblia inasema kwenye mstari wa 6, na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Kwa hiyo kuna nguvu kubwa sana ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Sehemu yote ambayo inamwabudu Mungu katika roho na kweli, Mungu hushuka, na Mungu anaposhuka hufunua vitu. Umeona Biblia inasema Roho Mtakatifu alipokuja juu yao wakaanza kunena kwa lugha na kuanza kutabiri. Watu ambao walikuwa hawajakomaa kiroho, lakini wingu la kinabii likashuka juu yao wakaanza kutabiri. Kwa hiyo kuna nguvu kubwa sana. Ukitaka kufungua, hii ni njia mojawapo ya kufungua roho ya kinabii kwenye maisha yako. Unapokuwa mtu unamwabudu Mungu katika roho na kweli, Mungu ataanza kukufunulia vitu ambavyo hata wewe mwenyewe utaanza kushangaa. Mungu ataanza kuonyesha vitu ambavyo mpaka wewe mwenyewe ushangaa. Mungu anaweza kuonyesha hivyo vitu kwa njia ya ndoto. Mungu anaweza kuonyesha hivyo vitu wakati unamwabudu Mungu akakufunulia vitu. Mungu anaweza kukufunulia vitu vingi. Kwa hiyo unapokuwa mtu au unapokuwa unamwabudu Mungu katika roho na kweli, Mungu atakufunulia vitu. Lakini njia ya pili ya kufungua roho ya kinabii ni kunena kwa lugha ya Roho Mtakatifu. Ukianza kunena kwa lugha ya Roho Mtakatifu, kuna nguvu ya ajabu ya Roho Mtakatifu hushuka kwako. Unapokuwa katika kunena, Mungu anaweza akaanza kukufunulia vitu kwa njia ya maono. Unapokuwa mtu wa kunena kwa lugha au unapokuwa unanena kwa lugha ya Roho Mtakatifu, ukawa unanena popote, labda uko kazini unanena, unapata muda labda unapata muda wa kuomba, ukawa unanena, muda mwingi unautumia katika kunena kwa lugha ya Roho Mtakatifu. Mungu ataanza kukufunulia, ataanza kukupa maono. Wakati unanena utaanza kuona kuna picha, tunasema mental vision, unaanza kupokea maono kupitia akili. Kwa unapokuwa katika kunena, Mungu anaweza akaanza kukufunulia vitu kwa njia ya maono. Ndio maana ukisoma kitabu cha Danieli sura ya 7 na mstari wa kwanza imeandikwa, katika mwaka wa kwanza wa Belteshaza mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto na maono ya kichwa chake kitandani mwake. Basi akaandika ndoto, akatoa habari ya jumla ya mambo hayo. Neno la Mungu linasema katika mwaka wa kwanza wa Belteshaza mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto na maono ya kichwa chake, na maono ya kichwa chake. Nataka nikwambie, unapokuwa unanena kwa lugha ya Roho Mtakatifu, unaweza ukaanza kupokea maono ya waziwazi kupitia akili yako ambayo tunaita mental vision. Kuna muda unaweza ukamfikiria mtu na ukashangaa mtu huyo anakupigia. Kuna muda unaweza kuwa umekaa tu sehemu ukamfikiria mtu fulani ukashangaa wakati unamfikiria mtu huyo, yule mtu huyo akakupigia. Unakutana au unashangaa yule mtu anakupigia, au unakutana naye, unamwaza mtu fulani, unashangaa baada ya muda mfupi au baada ya muda mchache tunamaliza kuwaza, unashangaa na mtu huyo anatokea au mtu huyo anakupigia. Mungu anaweza akakufunulia vitu kupitia akili yako, tunaita mental vision. Umeona kama Danieli alifunuliwa, Biblia inasema na maono ya kichwa chake. Maana yake kuna maono alikuwa anakuja, ametulia, lakini kuna maono yanakuja. Kwa hiyo unaweza ukawa eneo fulani umetulia, mawazo yanakujia juu ya eneo fulani, ghafla baada ya muda mfupi unasikia tukio limetokea kwenye eneo hilo. Unaweza ukawa unamuongelea mtu, baada ya muda mfupi mtu huyo akatokea au akupigia simu. Maono ya namna hii tunaita maono ya akili, tunaita mental vision. Haya ni maono lakini hayana nguvu kama yale maono ya kiroho. Haya ni maono lakini yanakuwa hayana nguvu kama yale maono ambayo mtu anayapata ya kiroho. Tunasema maono ya kiroho. Unapokuwa unanena kwa lugha, Mungu anaweza akakufunulia maono kupitia akili. Mungu anaweza akakufunulia kazi, biashara ya kufanya. Kama ulikuwa unamuomba Mungu juu ya jambo hilo, Mungu anaweza akakufunulia. Kwa hiyo kupitia kunena kwa lugha ya Roho Mtakatifu unaweza ukasafiri kwenda sehemu yoyote kwenye ulimwengu wa kiroho. Yaani unapokuwa unanena kwa lugha ya Roho Mtakatifu una uwezo wa kusafiri kwenda eneo lolote. Ndio maana unaweza kuwa sehemu unanena kwa lugha ya Roho Mtakatifu, roho yako inaweza kusafiri kwenda eneo lolote. Kwa kunena kwa lugha ya Roho Mtakatifu pia kuna kujenga nafsi yako mwenyewe. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 14 na mstari wa 4 imeandikwa, yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, Bali autubuye hulijenga kanisa. Kwa hiyo unaweza ukawa ni dhaifu, lakini kupitia kunena kwa lugha ya Roho Mtakatifu itakuimarisha. Unaweza ukawa labda uko dhaifu, lakini unapokuwa unanena kwa lugha ya Roho Mtakatifu, au unapokuwa huna amani, lakini ukianza kunena kwa lugha ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu atakuimarisha. Kwa hiyo kunena kwa lugha ya Roho Mtakatifu, Mungu atakufunulia. Hii ni njia mojawapo ya kufungua roho ya kinabii. Unapokuwa katika kunena, Mungu anaweza kaanza kufunulia vitu ambavyo wewe mwenyewe hukutarajia, Mungu akaanza kufunulia. Lakini pia njia ya tatu ya kufungua roho ya kinabii kwenye maisha yako ni kufanya meditation au kutafakari. Nitaelezea jambo hili kwa njia rahisi ambayo utanielewa. Kufanya meditation. Jambo la msingi, yani kufanya meditation, jambo la msingi nataka nikuonyeshe hapa kwenye jambo ili uweze kufungua roho ya kinabii kwa njia ya tatu ni kwa njia ya kufanya meditation. Maombi ni mazungumzo kati ya pande mbili. Siku zote unapokuwa unamuomba Mungu, maana yake unakuwa unazungumza. Unapokuwa unafanya maombi, Mungu anakusikiliza, na unapokuwa una meditate, unamsikiliza Mungu anachokwambia. Tunaposema maombi, maombi ni mawasiliano kati ya Mungu na mwanadamu, au kati ya mwanadamu na mawasiliano, conservation. Manake tunaposema mawasiliano, manake wewe unapozungumza na Mungu pia atazungumza. Kwa hiyo unapoomba na hukufanya meditation, maana yake hukumsikiliza Mungu. Kwa hiyo unapoomba alafu baada ya kumaliza kuomba ukamsikiliza Mungu, ukamwambia Mungu niko tayari na kusikiliza, Mungu niko tayari, sema nami. Unapomsikiliza maana yake pale unafanya meditation, unamsikiliza Mungu. Asilimia kubwa ya watu wanaomba lakini hawamsikilizi Mungu. Wanakwenda mbele za Mungu, wanamwambia Mungu, wanampelekea mahitaji yao, akimaliza hapo wanaondoka pasipo kumsikiliza Mungu anasema nini. Asilimia kubwa ya watu wanamuomba Mungu lakini wakimaliza hawamsikilizi Mungu kile anachokisema. Unaweza kuwa unaomba Mungu mke, lakini kabla ya Mungu hajakujibu wewe umeshaondoka. Unaweza kuwa unamuomba Mungu kazi, nataka Mungu unamuomba kazi fulani, kabla ya Mungu kujibu unashangaa umeshaondoka. Nataka nikwambie njia ya kufanya meditation hii ni njia mojawapo ambayo itafungua roho ya kinabii. Unapoomba na baada ya kumaliza kuomba ukamsikiliza Mungu anasema nini juu ya kile ulichomuomba, una meditate, unapata muda wa utulivu wa kutafakari, wa kusikiliza Mungu anasema nini kile ulichoomba. Maana hapo unafanya meditation. Kwa hiyo ukiomba na ukaondoka pasipo meditation, maana yake hujamsikiliza Mungu. Yaani maana yake umekwenda umepeleka haja zako kwa Mungu, kabla Mungu hujamsikiliza Mungu anasema nini. Mungu anakuona, anaona tu plate number, anakusoma kwa nyuma unatembea. Kwa hiyo hii ni ishara moja hapo, ukitaka kufungua roho ya kinabii ni lazima uwe mtu wa kufanya meditation. Ukiomba msikilize Mungu anasema nini. Watu wengi yamkini wewe unanisikiliza, umekuwa ni mtu ambaye ukimaliza kuomba unaondoka pasipo kumsikiliza Mungu. Maanake haina maana. Mungu mpaka anashangaa. Kwa hiyo lazima unapoomba lazima usikilize pia Mungu anasemaje. Je, hicho kitu ambacho unaomba Mungu anaona ni sawa? Maana kuna vitu vingine unaweza kuomba Mungu, ukamwomba Mungu, Mungu anataka kujibu, bwana, hiki kitu unachoomba mwanangu kitakuangamiza, fanya hivi na hivi. Wewe kabla hujamsikiliza Mungu tayari umeshaondoka. Kwa hiyo ili uweze kufungua roho ya kinabii lazima una mtu wa kuomba alafu na kumeditate, kufanya meditation, kumsikiliza Mungu anasema kitu gani juu ya ile jambo ambalo umemwomba. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza. Kama kuna jambo ambalo umejifunza, naomba ucomment, andika nimejifunza zaidi. Lakini pia Mungu akubariki wote ukitumia muda wako kushare linki ya video hii kwa ndugu jamaa na marafiki, akajibu hitaji la moyo wako. Tukutane kipindi kijacho na kupenda sana.